Ambazo zilitolewa na Inspector General wa polisi. Ya kwanza kabisa akitueleza kilichomfanyikia Albert kwenye seli, na tunazungumzia kituo cha polisi cha Central. Taarifa hizo zote tatu zilikuwa na maana tofauti. Walipokuja Seneti siku 3 zilizopita, walitoa taarifa zao, DCI walitoa taarifa yao, Inspector General wa polisi alitoa taarifa yake, IPOA walitoa taarifa yao, na wakatueleza kwamba kanda ya CCTV katika kituo cha Central ilikuwa imehitilafiwa, kwa hivyo haipatikani. Kwa sasa hospitali ya Mbagathi wametoa kanda yao ya video ya CCTV inayoonyeshana matukio yaliyojiri usiku huo. Daktari, mbona serikali inadanganya Wakenya? Why is the government lying? And actually it's consistently. You people are not stopping from lying to Kenyans when a life has been lost. Hakuna huruma, hakuna majonzi, hakuna sononeko, hakuna kilio. Alafu jana NPS wanatuambia wanawatakia wazazi Happy Father's Day. Baba ya mtu sasa hivi analia, miaka imeenda, hawezi akapata mtoto mwingine tena. Daktari, would you kindly tell us, mbona naibu inspector general wa polisi hajajiondoa hadi kufikia sasa, wakati ambapo uchunguzi mzima wa kifo cha Albert Ojwang ukiendelea? Naomba nikomee hapo, daktari.
Asante sana. Wajua, wakati mwingine huyu ndugu yako anapenda kupandisha jazba sana huyu ndugu yako, lakini sio kweli kusema kwamba hakuna huruma, sio kweli kusema kwamba sisi wenyewe hatujasikia masikitiko, hatujakuwa na masikitiko kwa sababu ya mauaji yale ambayo yalitendeka. Na kwa mara nyingine tena tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Albert Omondi Ojwang ambaye bado wanasononeka na kulia na wana simanzi na majonzi kutokana na kile ambacho kimeweza kutendeka, na ni kweli ni jambo ambalo sio jema hata kidogo, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuwa na kulindwa na kuweza kuishi maisha yake pasi kuwa na jambo lile ambalo limetendeka. Na tena na tena tunasema pole kwa baba na mama Ojwang na mke wake na wale wote ambao wako karibu, kwa sababu sio jambo ambalo ni zuri, ni jambo ambalo tunafaa kulitafakari na kufikiria sana kuhusu usalama wetu kama nchi. Na serikali ina mikono mitatu ama mirengo mitatu. Kuna bunge, na kuna mabunge yote mawili ya kitaifa, bunge la seneti na bunge la kitaifa, na pia kuna mrengo ama kitengo ama mkono wa serikali wa mahakama, na pia kuna ule utendakazi. Sasa hivi tunavyozungumza, kumekuwa na arifa tofauti tofauti ambazo zimetokana na asasi za kiusalama, kwa sababu jambo hili linashughulikiwa na IPOA, jambo hili linashughulikiwa pia na bunge, na kumekuwa na vikao ambavyo wewe wenyewe umeweza kufuata na Wakenya wameweza kufuata. Ningeliomba kwa unyenyekevu kwamba kama kuna kule kukinzana kwa arifa na matukio yalivyotendeka, ni vema tungojee upelelezi uweze kukamilika, kwa sababu huo upelelezi utakuwa ni msema kweli, ili hiyo ripoti iweze kusema kwa kweli ni jambo lipi ambalo liliweza kutendeka, kwa sababu sasa hivi ndio mambo yanaanza kuibuka. Na ikumbukwe vizuri kabisa hili jambo Jumatatu iliyopita niliweza kulizungumzia kule Mombasa wakati nilikuwa na ziara rasmi ya kuweza kupigia upato maendeleo ya kiserikali. Kwa hiyo ningependa kuambia ndugu yangu Regan na wengineo wote ambao wameuliza hilo swali kwamba tungojee ule upelelezi uweze kukamilika ndio tujue nani anasema ukweli, nani anasema urongo, na ni hatua zipi ambazo zitapendekezwa kuchukuliwa kwa wale ambao watapatikana kuwa na zile shutuma ama wamehusika katika mauaji haya. I want to repeat this in English. That yes, it is true that We are in a very difficult situation because of the death of Albert Ojwang. And once again, the government wishes to really give its most sincere condolences to the father and mother of the family and all the close people to the departed. It is not something that is acceptable. It's not something that is easy to come to terms with, because all of us need to be protected when it comes to our lives, and that shall remain to be the case going forward. However, we cannot come to conclusions right now because the government has three arms. We have Parliament, we have the judiciary, and we have the executive. As you may be aware, already there are some parliamentary hearings that are going on, both in the National Assembly and the Senate. And we were witness to what was submitted under oath. Because maybe for what people don't know, that when you appear before Parliament, you take an oath, and that session is considered to be equivalent to proceedings of the High Court. It is therefore important to wait for those hearings to be concluded and investigations to come to an end so that we can ascertain the veracity of the matter rather than really rush into conclusions when maybe we have half-baked information based on the submissions by the persons in question. What we want to assure you as a government is that we will make sure that justice is done. And the president made that statement very clearly last week, and that remains to be the position of the government. That remains to be the position of the government, and we'll come back to this, we'll get back to this and ensure that there is justice. Obviously, it's sad because we cannot have Ojwang back, as a matter of fact. But it will also be an opportunity for us to learn our lessons and to ensure that we have a robust system that ensures that such occurrences will not happen again. So let's wait for these investigations and hearings so that then we come to a proper conclusion from both Parliament and also the body responsible for that, which is an oversight body, IPOA, the authority. And our constitution was very clear because police cannot investigate themselves. That is why we have some kind of fourth arm of government, which is constitutional commissions and independent offices. You know, that is very clear, the Chapter 15 institutions that have been established for that purpose, borrowing from the best jurisdictions, going forward. So that is something that we cannot gainsay it. It's regrettable, it's unfortunate, it's heartrending, and we really hope that justice will come in very handy, if at all, to assuage the families and those who are affected by this. Sijui tunarudi upande wakati wa Moi. Hiyo wewe ni wewe unasema hivyo ndugu yangu. Sisi vile na tumeona kwamba kuna watu ambao wanapenda kuja maandamano kuharibu na kuvuruga, lakini katiba yetu inasema kwamba watu waandamane kwa amani. Ni muhimu kama nchi tuwe na sheria ambayo, na serikali inasisitizia hili kwamba tuwe na sheria ambayo itahakikisha kwamba watu wamepatiwa maeneo ya kufanya maandamano. Na ukienda kama ni kule Uingereza, kule London, ukienda kule New York, Marekani na kwingineko kwingi tu, utakuta kuna mahali ambapo kumewekwa kwa watu kuandamana, lakini haizuii watu kwenda kazi zao, haizuii watu kwenda biashara zao, haizuii magari kupita. Lakini ukiona watu wakiandamana kila mahali wakisema oh, sasa haya sio maandamano, haya, sasa inakuwa ni kama ni kuvuruga nchi. Wengine wanataka mapinduzi ya kisiasa kwa sababu wana ile ari na tamaa ya uongozi. Umeona vile ambavyo wameingilia swala hili zima, lakini hilo ni jambo ambalo tunataka kulikemea kama serikali, na tuseme kwamba tarehe 25 mwezi huu wa Juni, nafikiri itakuwa Jumatano, itakuwa ni siku ya kazi kama siku zile zingine, sio eti kusema kwamba watu waanze kuandamana hapa. Kuandamana ni sawa, lakini katika njia ambayo inafaa kulingana na mujibu wa sheria, wa Katiba kwa amani. Lakini wengine wanakuja, unaona wanatemea askari mate, wanajaribu kuwapiga, wanajaribu kuwanyang'anya bunduki. Basi huo ni ulaghai, hayo sio maandamano, na lazima tuseme ukweli. Wakati watu walikuwa wanachoma bunge, huo hayo hayakuwa maandamano, huo ni ulaghai, ni kujaribu kuipindua serikali. Na serikali ina haki, serikali ina nguvu, serikali ina jukumu la kuweza kulinda usalama katika nchi yetu ya Kenya. Finally, I think I want to address the issue of Mwache Dam. And there have been issues to do with the fact that somebody is saying that the World Bank is no longer funding the project, the irrigation part of the project. The program is on course. As a government, we want to irrigate 1 million acres, and Mwache Dam is very, very critical in this regard. It's very critical in this regard. And so therefore, we have to ensure that the project is successful. And it is now very, very good. It's doing very well. The contractor is on site, and we are on course to finishing it so that we resolve the water issues there, and also we are able to do irrigation. We have done other projects. Galana Kulalu, as you may be aware, we are very keen on Bura irrigation scheme. There is an investor who is bringing on board technology from India, 35,000 acres, and many others that will be briefing you as we go forward, because we have a very comprehensive plan to make sure that we are food secure. Because our food import bill is actually 137 billion, and we need to bring it down. Further to it, you can see because of our G2G program, the imports have actually reduced by 2.3% for the first time in many months. And that tells you that we are really ensuring that we are consolidating our gains with regards to protecting our economy. And that way, we are able to assure ourselves of a bright future. That way, we are able to assure ourselves of a means in which we can have a country that is able to take care of its children.